Mama Samia Suluhu Hassan Dokta alichangia 100,000 kwa ajili ya zawadi ya hela kwa washindi kwenye mechi za wanawake dola.
Dola.
Sasa kidogo kulikuwa na mchanganyiko, hatukuweza kuipa heshima yake kuita Samia Cup kwa sababu yale mashindano ni ya kafu ya vilabu. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua timu za taifa ndo zitakuwa zinawania ile zawadi, kwa hiyo tutaita Samia Cup. Lakini pia Museveni tulimuomba under 23 ambayo nayo tunakwenda tunaandika barua kwamba ailete iwe kwenye Senior Challenge Cup ambayo tunaifanya Zanzibar mwaka huu, hii iliwe hela ya zawadi. Kwa hiyo ili wapate heshima yao. Huu kwingine tuliona kwamba hawezi kupata heshima kwa sababu ya marketing na branding na mambo mengine ya sponsors yalikuwa magumu. Kwa tunafanya. Lakini pia tunataka tuangalie jinsi gani ya kuweza kucheza Kagame Cup kwa sababu kalenda imekuwa ngumu kidogo. Clubs zimekuwa na commitment, lakini pia na national teams zimekuwa commitment ambazo zinatoa hao wachezaji. Kwa hiyo nataka tuangalie best way how we can play Kagame Cup, lakini pia tutarudi kwa President Kagame tumwambie jinsi gani aweze kusupport na kuweza kama ataweza kuongeza prize money, kwa sababu hizi timu zetu unazijua zilivyo, zimekuwa kubwa sasa hivi, huwezi ukawachezesha mashindano kwa kiasi ambacho ni kidogo.
Kwa hiyo walikuwa wanafikiria kama Kagame amekufa, mashindano bado yapo.
Nani amekwambia Kagame imekufa? Wewe ndio unasema Kagame imekufa. Kagame haijakufa. Tunaangalia jinsi gani ya kuicheza. Kalenda imekuwa tight. Siku zote tunamuomba Mungu atupe baraka zake. Ametupa baraka, timu zetu zinacheza mashindano yote. Timu za taifa ziko kwenye World Cup, ziko kwenye AFCON qualifiers, zitaingia nyingine kwenye CHAN qualifier. Kwa hiyo kalenda unaikuta imebana. Kalenda ikibana utachezeshaje? Timu zinataka kwenda pre-season, huwezi ukawaambia kwamba wachezaji waende wakacheze Kagame. Wewe mwenyewe unajua kuliko hata wenzako hapa. Kwa hiyo haijakufa, isipokuwa tatizo ni kwamba tunaangalia the best way how we can play the tournament.
Rais, kwa Kiswahili tena, una hakika gani ama confidence gani AFCON pale?
CHAN inataka viwanja vinne tu. Tayari tuna kiwanja Nambole kimekarabatiwa na Kenya wako kwenye ukarabati wa Kasarani, pamoja na Nyayo, ukarabati mkubwa tu. Tanzania tayari Mkapa ina qualify, lakini Amani nayo tayari Zanzibar. Kwa hiyo tayari tuna viwanja vinne. Kwa hiyo CHAN itachezeka. Kitu kilichopo, challenge iliyopo kutengeneza viwanja vya mazoezi ambazo bado tuko kwenye muda kwa tutakwenda kucheza. AFCON tunahitaji viwanja viwili kila nchi, lakini pia kwa sababu ni joint bid inahitaji tuwe na vingine extra. Kwa hiyo kama Tanzania tayari tunavyo viwili, lakini kuna ujenzi umeanza Arusha na Dodoma, na Zanzibar na kunajenga kingine, lakini Kenya nao wanajenga Talanta na Uganda nao washakarabati Nambole, uwanja mwingine nao nadhani wanaenda kujenga, kwa sababu uwanja una kivugo, sehemu iliyoko hauqualify kuja kuwa na mashindano makubwa kama yale.